Habari, karibu WikiElimu. Leo mtakuwa na mimi Vumilia_Rashid katika mada ya kichaa cha mbwa. Kichaa cha mbwa kwa kitaalamu rabies ni ugonjwa hatari unaowapata wanyama na unasababishwa na virusi. Mara nyingi huwapata wanyama mwitu kama vile kicheche, popo na mbweha. Unaweza pia kuwapata wanyama wa nyumbani kama vile mbwa, paka na wanyama wengine. Watu hupata ugonjwa huu baada ya kuumwa au kutemewa mate na mnyama aliyeambukizwa. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa huenea kwa njia ya mate. Wagonjwa wengi huugua baada ya kuumwa au kutemewa mate na mnyama mwenye maambukizi ya kichaa cha mbwa kupitia maeneo yenye vidonda, macho, puani na mdomoni. Virusi vinavyosababisha kichaa cha mbwa husambaa kutoka sehemu yenye maambukizi kwenda mpaka kwenye ubongo, kisha kuzaliana na kusababisha ubongo kuvimba, kwa kitaalamu encephalitis. Baada ya maambukizi, mgonjwa anaweza kukaa muda mfupi tu na kuanza kuonyesha dalili, au dalili zinaweza kuchelewa sana hata kwa mwezi mmoja mpaka miezi mitatu. Ugonjwa huu hushambulia mwili kwa haraka sana. Mgonjwa huanza na dalili za kawaida zisizo maalum kama vile homa, kutapika, kuharisha, uchovu na kadhalika. Kisha virusi vinapoanza kushambulia mfumo wa neva, mgonjwa huanza kuonekana mwenye wasiwasi mwingi, mgomvi, kulegea sana, kupooza na dalili zingine zinazotokana na kuvimba kwa ubongo. Lakini pia mgonjwa anaweza kushindwa kumeza maji. Hali hii husababishwa na kukaza kwa misuli ya shingo. Kwa sababu hii mgonjwa anaweza kuyaogopa maji. Dalili pia huambatana na kutoka mate mengi mdomoni, kuhema kwa nguvu na kushindwa kula kabisa. Mgonjwa anaweza kupooza mwili. Degedege inaweza kutokea na kisha mgonjwa huingia kwenye koma na hatimaye kifo. Baada ya dalili kuanza, karibia 100% ya wagonjwa hufa baada ya siku 7 mpaka 14 hata kama akipata matibabu. Watu wanaofanya kazi au kuishi karibu na wanyama wa mwitu kama vile kicheche, popo au mbweha, au wanaokaa na mbwa, paka na wanyama wengine wa shamba wako katika hatari zaidi kupata ugonjwa huu. Ikitokea umeumwa na mbwa, muone mtoa huduma ya afya haraka iwezekanavyo, kwani hakuna tiba ugonjwa huu baada ya dalili kuanza. Lakini kupona kwa mgonjwa mmoja japo kwa nadra sana kunatoa matumaini kuwa tiba inaweza kupatikana hivi karibuni. Kwa mwanadamu, dalili za kichaa cha mbwa ni pamoja na homa, kichwa kuuma, uchovu, kisha kuchanganyikiwa na kupooza. Mara baada ya dalili kuanza, mgonjwa hawezi kupona tena, atakufa mapema iwezekanavyo. Kwa watu walioumwa na mbwa mwenye kichaa, wanaweza kukingwa asipate kichaa cha mbwa kwa kuchoma sindano mfululizo za chanjo. Siku 0 baada ya kufika hospitali, siku ya 3, ya 7, ya 14 na siku ya 28. Unapaswa kuchoma sindano hizi mara baada tu ya kuumwa na mnyama. Osha kidonda chako kwa maji safi, kisha fika hospitali kwa matibabu zaidi. Ili kuzuia kichaa cha mbwa, fanya yafuatayo. Wapatie chanjo wanyama wako wa kufugwa, kwani chanjo hizi zipo kwa ajili ya mbwa, paka na wanyama wote wa shamba. Usiwaache wanyama wako wa kufugwa kuzurura zurura mtaani. Usiwakaribie wanyama wanaotangatanga mtaani, kwani mnyama mwenye kichaa cha mbwa anaweza kuwa mkali na mgomvi, au anaweza kuwa mchovu na mnyong'ofu, pia hushambulia bila kuchokozwa. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa kujifunza zaidi, endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii. Asanteni.